Jina pamoja na cheo.
Mimi naitwa Zakaria Mganilwa, ni mkuu wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais alifanya mabadiliko ya baraza la mawaziri ambapo aliteuliwa waziri mpya wa wizara, naibu waziri wa wizara yetu ya uchukuzi. Kwa hiyo katika kufanya majukumu yake ilikuwa ni wajibu kutembelea. Chini ya Wizara ya Uchukuzi tuna taasisi 14, NIT ikiwa ni mojawapo. Kwa hiyo imempa uelewa mkubwa wa kujua shughuli za chuo tunazozifanya katika kuunga mkono juhudi za serikali kwenye sekta hii ya uchukuzi na usafirishaji.
Sawa, mnapokeaje maelekezo pamoja na maagizo ambayo ameyatoa?
Mheshimiwa Naibu Waziri ametuagiza tuna miradi ya ujenzi hapa wa majengo ya kitaaluma kwenye sekta ya usafiri wa anga pamoja na mabweni ya wanafunzi. Ametuagiza tusimamie kwa bidii ili kusudi yaweze kumalizika ndani ya ule muda uliopangwa, lakini vile vile sio kumalizika tu, lakini na ule ubora uliokuwa umelengwa. Na sisi hilo tunalisimamia vizuri. Kama mlivyoona, tuna mshauri mwelekezi na tuna mkandarasi, lakini bahati nzuri sana kwa chuo kwa sasa tuna wataalamu wazuri sana wa masuala ya ujenzi wa miundombinu. Kwa hiyo tumewashikiza kwenye miradi yote miwili, wanaitwa clerk of works, ambao kuanzia asubuhi saa 12 mpaka jioni saa 12 wanamsimamia mkandarasi kuhakikisha kwamba kazi zilizopangwa kwa siku hiyo au kwa mwezi huo zinafanyika kwa ubora huo.
Sawa.
Hapo tuko tunaona kazi nzuri inafanyika. Hongera sana kwa hilo. Naona mambo mengine yanazidi kwenda vizuri.
Asante sana.
Naomba nipate kwa ufupi tu kwamba ile trend ya zile ndege zetu zinakuja lini, maana tunazisubiri sana kwa hamu.
Kama mnavyofahamu ni kwamba tarehe 3 mwezi wa 10 kutakuwa na tukio kubwa hapa nchini ambapo shirika letu la ndege la taifa Air Tanzania wanaleta ndege mpya aina ya Boeing 737 Max. Hii ni ndege ya abiria. Kwa hiyo serikali kwa maana ya makamu wa rais ataipokea hiyo ndege na wakati huo watazindua zile ndege mbili za mafunzo za NIT. Huko kutakuwa na tukio la ndege tatu, lakini kihistoria siku hiyo nchi itakuwa inafungua ukurasa mpya kwa sababu sasa tunakwenda kuwa na chuo cha marubani cha serikali kwa mara ya kwanza tangu tumepata uhuru mwaka 61.
Swali la mwisho Profesa, trendi ya watu katika ukaguzi wa magari iko vipi na pengine mna rai ipi ambayo mnaitoa kwa watu?
Kituo hiki cha ukaguzi wa magari kilijengwa kwa manufaa kwanza, moja, tuna kozi ya wakaguzi wa magari ambao wanaajiriwa na jeshi la polisi, wale vehicle inspectors, wale driver examiners, lakini vile mashirika ya bima, yani gari likipata ajali wale wanaolikagua kulithamanisha kwa ajili ya fidia. Sasa mbali ya wateja wale, sasa sisi kozi zetu zote ni za vitendo, nadhani na vitendo. Kwa hiyo kile kituo ni kwa ajili ya wanafunzi wetu, ndio dhumuni la kwanza. Lakini vifaa hivi vya kihandisi huwa unaweza kuvitumia kwa mafunzo na wakati ukavitumia kuzalisha mali. Kwa hiyo ni kituo ambacho tumekuwa tukihamasisha umma kwamba ukiona gari lako kwanza kulijua lina hali gani. Huwezi kuliangalia tu kulichungulia. Hata daktari wa binadamu anabidi mwanadamu kwanza aende maabara kwenye CT scan ndio aweze kujua ana shida gani. Kwa hiyo ukitaka kujua gari lako lina ubora kiasi gani, lilete hapa kituo chetu ili kusudi tuikague mifumo yote, zaidi ya mifumo 15 ya gari, hasa ile ambayo inaendana na usalama wa gari. Kwa hiyo utaweza kujua kabisa gari unalotembelea lina ubora kiasi gani. Na hata wanaonunua gari, badala ya nyinyi kuelekezana tu kulinunua ile gari, ni vizuri wewe unayetaka kununua gari mwambie anayekuuzia gari, hebu twende NIT. Ukifika hapa litakaguliwa lile gari, halafu wewe unayenunua unapewa taarifa ya ubora wa gari unataka kulinunua. Kwa hiyo sasa unaweza ukajua kama nakuuzia milioni 8, kwa sababu ile ripoti itakapotoka unaambiwa labda matengenezo milioni 12. Maana yake unanunua gari kwa milioni 20. Kwa hiyo sasa wakitumia kituo chao, na kuna makampuni mengi kama ulivyofika pale, tuna huu mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Hoima kule Uganda kuja Chongoleani Tanga. Tayari wameshaanza operations. Sasa baadhi ya magari yanayotumika kwenye mradi ule ni moja mliolikuta ile tenka linakaguliwa. Kwa hiyo tuna makampuni yale ambayo yanataka kujiendesha kwa mujibu wa taratibu na sheria za usalama barabarani, wanakitumia kituo. Kwa hiyo tunawahamasisha Watanzania wote, basi tumieni kituo chenu, kitawasaidia. Magari yenu mtayajua kwamba yako kwenye ubora kwa barabarani na mtakuwa na uhakika wa kupunguza ajali. Kwa sababu unapotembea gari ambalo hujui lina usalama kiasi gani, ni hatari kubwa kwa maisha na Na
Profesa, kwa kumalizia labda.